Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye ishu hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemwona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Ona, yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, hebu sema mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyia wiring, amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Ambacho natakiwa kufanya kwa sasa hivi, sikiza, sema uniombee mimi kuliko ulivyowahi kuombea watu wengine. Basi utakuwa umemaliza biashara, utakuwa biashara kwisha. Kadhaa mimi naijua njia. Mimi sibashiri. Mimi naijua njia. Kwa hiyo sasa uniombee wewe, wasitoke watu wa kunibabatiza ili nisitoke kwenye njia. Yaani wewe sasa, hebu nikuulize, tumia akili sasa. Mtu wa mbinguni anaongea na wewe. Kwani wewe ungejikusanya mwenyewe kufunga, nisingetangaza mimi kufunga, ungejuaje? Unanielewa eh? Zile siku tatu ulizofunga masaa 72 ungejiambia mwenyewe mpaka mimi niseme. Na nimezipanga vizuri, nimeanza na tatu kavu ambazo tulitubu kila kabila, tukagalagala hapa watu wote. Wengine hawajui, tutakapokuja kuibuka watasema tu ufufuo wameibuka. Hatujaibuka, tuligalagala tukamlilia Mungu. Alafu tukaja siku saba zingine ambazo siku saba tumezitumia vizuri na zenyewe mpaka tukamaliza. Tumekuja siku saba tukasema siku saba hizi ni za taifa. Kwenye zile siku zingine zile, kwenye zile siku zingine zile za saba mwanzoni tuliombea kila taifa. Kwanza tulichukua watu wa kila kabila la Tanzania wakaja hapa, makabila 120 wakaomba kwa niaba ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania sisi tulishaiombea. Tukachukua mtu wa kila taifa la duniani tukaomba kwa ajili ya kila taifa la dunia, tukamaliza. Tumekuja kuanza tena siku ya kwanza hapa tukaombea rais, mfumo wote wa serikali. Tukaja kuombea na tulikuwa tunatubu kwa ajili yao. Tukaombea spika wa bunge mpaka chini, tukaombea jaji mkuu mpaka chini, tukaombea na nchi nzima. Siku inayofuata tukaombea Afrika, inayofuata tukaombea Ulaya. Tumeombea mabara yote. Ndio maana unaona leo nimeamua kufundisha sasa na kuandaa, kwa sababu tumeshaombea mabara yote na kuandaa sasa kwa ajili ya action. Hebu sema action. Na kuandaa kwa ajili ya action. Sasa hivi sasa tuning yako niombee mimi. Wewe si hujui njia, wewe si hujui njia, niombee mimi kwa sababu mimi naijua njia. Sijisifu na kwa sababu wakati huu, wakati dunia inawatisha watu, na mimi nakupa assurance.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.